Kazi yetu hii ya bathroom renovation imekamilika. Hili bafu lilikuwa la zamani, lilikuwa na tiles za zamani, hata plumbing ilikuwa tofauti. Kwa hiyo tumeondoa tiles za zamani, tumefanya plumbing upya na tumeweka tiles mpya. Kwa hiyo sasa nataka nikuoneshe pointi moja baada ya nyingine na tutakuonesha jinsi maji yanavyotoka. Hapa kulikuwa na wash basin kama ilivyokuwa, lakini ilikuwa ile wash basin ya zamani ambayo ilikuwa na mguu mfupi na hata design yake ilikuwa ya zamani. Kwa hiyo sisi tumebadilisha, tumefanya plumbing upya kwa maana ya tumeweka kwanza mixer yake tumeweka ya kuchimbia ukutani, tunaita ni basin mixer. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ukitaka kunawa, unanawa tu hapa chap. Sasa hapa unatoa maji ya moto baridi peke yake. Ukitaka maji ya moto then unarudisha huku na unaoga maji ya moto peke yake. Kwa hiyo ukitaka kuchanganya wewe uvuguvugu unawe, so unaweka hapa katikati hii ndogo yako, then unanawa maji yanakuwa ya uvuguvugu. Sasa hii ni pointi ambayo ya kuwekea nani miswaki na dawa za kupigia mswaki. Hii hapa ni chupa ambayo hii ni kwa ajili ya kuwekea nani sabuni ya maji. Kwa hiyo kama unataka kunawa hapa mikono, so unabonyeza hapa pap, unanawa hapa then unaendelea. Na hii hapa ndo kabati. Sasa hii kabati huku tumeweka si kwa ajili ya kuwekea vitu vya kusafisha chooni kama dawa, labda toilet paper na vitu vinavyofanana na hivyo kwa ajili ya chooni. Na hii hapa ni tishu ambapo hii ni kwa ajili ya kuwekea toilet paper, kwamba ambayo ukisha kuwa umejisaidia hapa unatumia hii kwa ajili ya kujisafishia. Hii hapa ni brush yetu ya kusafishia choo ambayo tumening'iniza hapo. Hiki ndio choo. Kama unakumbuka mwanzo point yetu ya choo ilikuwa vile vile kama mwanzo, lakini sisi tumeiboresha na tumeiwekea na handle kwa sababu hiki choo anatumia mtu mzima. Kwa hiyo maana yake tumeweka hii handle kwamba anapomaliza kujisaidia then anabonyeza, anashikilia hii handle ili iweze kumpa nguvu ya kusimama. Na hapa kama unakumbuka mwanzo palikuwa na shower ilikuwa hapa na kulikuwa na shower tray tu ya zamani hapa. Kwa hiyo sasa tulichofanya sisi tumebadilisha kwamba tumeweka shower bench kwa sababu tumesema anatumia mtu mzima, kwa hiyo akitaka kuoga anakaa hapa. Kwa hiyo na shower sisi tumeiwekea hapa. Kwa hiyo cha kufanya hapo anafungua hivi. Unaamua sasa kama unataka kutumia kukinga maji kwenye kopo labda au kitu chochote unakingia hapa hapo kikombe, na kama unataka kutumia telephone shower ambayo ni hii unavuta hii hapa. Kwa hiyo hapa unaoga tu namna hii. Na sasa kama unataka kutumia ile shower head, kwa hiyo sasa hii shower ndani yetu sisi shower yetu kama nilivyosema kwamba unaamua mwenyewe, maana yake kuoga sisi tunasema ni starehe. Kwa hiyo unaweza ukakaa hapa ukaoga tu bila shida. Kwa hiyo sasa kama hutaki kutumia hizo zote, then unataka kutumia ile shower head, kwa hiyo maana yake unabonyeza hapa tu. Hapa. Kwa hiyo maji yanakuwa yanatoka tu kwa juu. Ya, ngoja nikuoneshe. Ya. Ya. Kwa hiyo unakaa hapo chini hapo unaoga, ukiwa umekaa hapa hapo unajisugua tu, maji yanatoka tu vizuri bila shida yoyote. Na kama ukishamaliza, kama hutaki kutumia hapo then unaachia, basi maji yanaweza kutoka kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ndio kazi yetu, na hii hapa ni point tunaita ni kama ni niche au tunasema ni soap bar tunaita. Tumeiweka ndefu hivi kwa sababu gani? Unaweza ukaweka vitu vingi sana hapo. Unaweza kuweka dawa ya kusafisha chooni, unaweza kuweka maua, au unaweza kuweka vitaulo vidogo vidogo au chochote kinachohusiana na bafu. Na tumeiwekea lights, lengo tu ni kwamba kuifanya bafu ya kuvutia sana. Kwa hiyo hii ndio kazi yetu tuliyofanya bwana. Kwa hiyo hata wewe kama una bafu la zamani na unaona kwamba hupendi muonekano wake, au kama una nyumba mpya na unataka bafu lako liwe la kisasa, basi karibu Justice Pipes Limited. Sisi tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha Picha Ndege. Kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu kusubscribe, share na watu wengine ili tujifunze. Tunasema elimu haina mwisho. Asante sana.